Kusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mshindi au ushindi wa Mkristo kwa shetani unapatikana kwa mbinu gani? Mkristo asiyeshinda ni Mkristo ambaye atateswa, ataumizwa, atahangaishwa. Kumbuka shetani ni kiumbe kisichochoka kwenye mapambano na mapigano. Yeye yuko tayari kupigana mpaka tone la mwisho kuhakikisha anaangusha watakatifu. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu anajua ana muda mchache wa kukaa hapa duniani. Baada ya hapo ataingia kwenye hukumu ya milele. Kwa kama ataingia kwenye hukumu ya milele, anachotaka ni kuharibu sura na mfano wa Mungu ambao aliweka kwa mwanadamu, ili mwanadamu huyo huyo aharibiwe, mwanadamu huyo huyo asimpendeze Mungu, mwanadamu huyo huyo aishi maisha ya uasi, mwanadamu huyo huyo Mungu amuone kama si kitu na si kitu wala si chochote. Kwa tukigundua hila za shetani tukaweza kuziepuka, Mungu atatupendezeshwa au tutapendezeshwa na Mungu, na hapo ndipo tutaweza kuishi maisha yenye matokeo mazuri. Sasa ushindi wako kama Mkristo lazima ujikite kwenye haya. Ukisoma Yohana 10:10, maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe na tele. Lakini pia tunaona Luka 10:19, Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna adui wa kutushinda. Lakini ukisoma Ufunuo 12:11 mpaka 12, anaonesha wakamshinda yule joka, yule ibilisi kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Sasa ushindi kama Mkristo lazima uzingatie haya kama hutaki shetani akusumbue tena, akudhuru tena, wala akuumize. Cha kwanza ni upendo. Ukisoma Yohana 3:16 anawaambia kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kupitia upendo lazima umwamini Kristo, uwe na upendo kwa ndugu, kwa Mungu, lakini ninyi kwa ninyi pia. Lakini kitu cha pili ni msamaha. Mathayo sura ya 6:14-15 anakuambia tukiwasamehe wao na sisi Baba atatusamehe, na hapo shetani hatakuwa na mamlaka. Tatu, utakatifu. Utakatifu, maandiko yanasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemuona Bwana bila kuwa nao. Utakatifu unakufanya shetani asikuguse. Soma pia kitabu kile cha Yohana wa kwanza 5:18 utagundua hichi ni nini namaanisha. Lakini cha nne, ujasiri na kutoogopa. Unapokuwa hauogopi, ina maana unatengeneza imani. Joshua anaambiwa usiogope, usifadhaike. Lakini pia anakwambia Yakobo, usiogope maana mimi ni Mungu wako, usifadhaike. Kutoogopa ni kutengeneza mfumo wa kupata matokeo hata katikati ya changamoto kubwa. Kuogopa au kukosa ujasiri ni kuruhusu hali, tatizo au jambo baya likukute. Ni kuwa tayari kunyosha mikono kusema sasa litakalo kuwa na liwe. Lakini kitu cha tano ni maombi. Kupitia maombi lazima ugeuze ajenda za adui, lakini pia lazima utoe hoja zako kwa Mungu na mawasiliano yako kwa Mungu. Lakini maombi lazima yazingatie haya: kwanza, kugeuza ajenda za adui, lakini pia maombi yaendane na neno la Mungu, lakini pia maombi ya kutamka na kutabiri, maombi yenye kuruhusu Roho Mtakatifu, maombi yenye kukabili vikwazo, lakini pia maombi ambayo yatakusaidia ufunge huku ukitegemea matokeo.
Kwa maombi na mfungo ni vitu vinaendana pia. Maombi, kufunga, kukesha. Sita, nimpende sana Mungu, na maana umpe kipaumbele namba moja. Ukifanya hivyo, ina maana utaweza kuona matokeo. Wengi majanga yanatokea kwa sababu uhusiano wetu na Mungu uko ni mdogo sana. Saba, jitahidi kuwasaidia wahitaji, lakini muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Mwisho kabisa, ishi maisha yenye uhakika na yenye kumtegemea Mungu siku zote. Unapozingatia haya, utaanza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Shetani ataanza kuwa na hofu juu yako, kwa sababu shetani anaogopa watu wanaomcha Mungu na kumpenda Mungu na kuogopa kumwasi. Ndio maana ukisoma Isaya 66:2 anakwambia, lakini watu hawa ndio nitakaowaangalia, asema Bwana, watu wenye mioyo iliyopondeka na kuvunjika, wanaotetemeka wanaposikiliza sauti ya Mungu, na wale wanyonge. Mungu ni Mungu wa wanyonge, wa wahitaji. Ni Mungu ambaye anaviinua vitu vinyonge vilivyodharaulika ili aviaibishe vile vyenye uwezo. Ukiona una uwezo, ukiona unafaa sana, ukiona wewe una nguvu, mbele ya Mungu unakuwa ni makapi na takataka, wala hawezi akakutumia. Ndio maana Yesu alipowatuma wale 70 kwenda kuhubiri Injili, wakarudi wanashangilia. Yesu mwenyewe akashangilia katika roho akasema, heri Mungu umewaficha wale wenye hekima na maarifa, umewafunulia watoto wachanga. Kwa Mungu huwa anapenda awatumie wale watu ambao wanadharaulika, wasiofaa, wanaoonekana si lolote si chochote, ili aibishe vile ambavyo vinajiona vyenyewe vina thamani na utukufu. Mimi naitwa Apostle. Ukizingatia haya rafiki yangu, utaanza kumwona Bwana Yesu Kristo, rafiki yetu Roho Mtakatifu na Baba yetu wakianza kugusa maisha yako na kutembea na wewe. Nawapenda. In Jesus name, shalom.